Letu tumeliona katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura yake ya 5 na vesi yake ya kwanza. Mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Na katika sehemu yetu ya kwanza tuliona mambo mawili. Jambo la kwanza tukasema kwamba tumia chakula chako na upendo. Lazima utumie chakula na upendo. Wakati mwanadamu anapotumia chakula chake na upendo, anaingiza afya na analeta burudani nzuri. Na jambo la pili tukasema tumia chakula chako na heshima, maana utajipanga vizuri kabisa na utaheshimu mke wako kwa sababu umemwona ni chakula cha heshima. Hiyo ni jambo letu la pili ambalo tulizungumza katika sehemu yetu ya kwanza. Na sehemu yetu ya pili katika pointi ya tatu, tumia chakula chako na amani. Tumia chakula chako na amani. Hiyo ni sehemu yetu ya tatu katika somo letu, mwanamke ni chakula pendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tuliona kwamba mwanamke ni harufu nzuri, ni manukato mazuri. Mwanamke ni kiungo kizuri katika viungo vyote. Mwanamke ni kiungo kizuri. Mwanamke ni tamu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke ni kicheko kizuri. Mwanamke ni kileo kizuri. Mwanamke ni kitoweo kizuri. Mwanamke ni burudani mzuri. Mwanamke ni furaha mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kwamba Samsoni alitoa maisha yake kwa sababu aliona mwanamke ni furaha mzuri, aliona mwanamke ni burudani mzuri, aliona mwanamke ni kileo kizuri, aliona mwanamke ni kitoweo kizuri, aliona mwanamke ni kicheko kizuri, aliona mwanamke ni tamu mzuri, aliona mwanamke ni harufu mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jameni, lazima tutumie chakula chetu na amani. Unajua kesi nyingi ulimwenguni ni kwa sababu tunatumia chakula chetu bila amani. Migogoro inajaa ulimwengu mzima kwa sababu tunatumia chakula chetu bila amani. Tunapotumia chakula chetu na amani, hakika hakutakuwa migogoro yoyote ile. Jina la Bwana libarikiwe. Unapotumia chakula chako bila amani, hauwezi sikia ladha ya chakula. Kula polepole. Lazima utumie chakula chako polepole kwa utaratibu. Ukitumia chakula chako na haraka, hakika itakuletea madhara. Gusa chakula chako polepole mahali popote pale, gusa kwa amani polepole. Toa amani kinywani mwako, umuone chakula chako ni kizuri. Maana kuna wanawake wengi hawaonekani vizuri kwa waume zao. Kwa hiyo unapoona mke wako, lazima umuone chakula chako ni kizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Shughulikia haja ya chakula chako, umshughulikie. Kama ni mavazi, kama ni viatu namuuzia, kama ni gharama gani, lazima ufanye. Tunaposoma Esta sura yake ya 5 na vesi yake ya 5, vile vile sura yake ya 7 na vesi yake ya 1. Mfalme alishughulikia Esta. Wakati Esta alipokuwa na haja, alikubali kufanya karamu. Alimkubalia Esta afanye karamu na akamuitisha amani. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa kweli wakati alipofanya karamu, Esta alipewa maisha yake kuwa dua yake. Esta watu wake kuwa haja yake. Vile vile watu wake hawakuuzwa tena, sababu mfalme alitafuta amani kwa chakula chake. Vile vile tafutia mke wako awe na amani. Kwa hiyo mfalme alitafutia Malkia Esta awe na amani. Na unapoona mke wako anakosa amani na ndugu, unapoona mke wako anakosa amani na familia, unapoona mke wako anakosa amani na majirani au na watu, lazima ingilia kati, saidia, patanisha. Biblia inasema Katika Mathayo sura yake ya 5 na vesi yake ya 9, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Na katika Waebrania 12 na mstari wake wa 14 inasema kwamba tutafute amani na watu wote na utakatifu tutaupata. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kipengele chetu cha tatu katika somo hili, mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Na jambo letu la nne mwisho, piga asante au shukuru kwa chakula. Watu wengi hawapigake asante. Watu wengi hakuna kushukuru. Anapokula, anapotumia, hakuna asante, hakuna kushukuru. Unajua kushukuru ni uzuri wa ufungulivu wa mlango. Kushukuru au kupiga asante ni wema, unaonesha wema. Jina la Bwana libarikiwe. Tuchukue mfano wa Mfalme Daudi kutaka kuangamiza Nabali. Mfalme Daudi alituma watu ili Nabali pengine anaweza akamsaidia, lakini lugha au masemi ya Nabali mpumbavu ilimletea Mfalme Daudi hasira, akajiandaa kikosi aende kumwangamiza Nabali. Lakini alipokutana na chakula kizuri, alipokutana aliona harufu nzuri inakuja mbele yake, aliona kileo kizuri kinakuja mbele zake, aliona burudani nzuri inakuja mbele yake, aliona supu nzuri inakuja mbele yake. Hakika akasema kwamba oh, mwanamke alimzuia asilipize kisasi. Aliona mwanamke alizuia asimwange damu ya Nabali, au alizuia asimwange damu ya Nabali, asilipize kisasi kwa Nabali. Na katika Warumi sura yake ya 12 na vesi yake ya 19 inasema kwamba mwanadamu hastahili kulipiza kisasi kwa mwanadamu mwenzake. Kisasi ni cha Bwana. Kwa hiyo alishukuru sana, alishukuru sana kwa sababu alizuia Mfalme Daudi asimwange damu ya Nabali, asilipize kisasi kwa Nabali. Kwa hiyo mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Katika somo hili tumeona jambo la kwanza, mwanamke ni chakula pendwa kwa mwanaume. Lazima tutumie chakula chetu na upendo, lazima tutumie chakula chetu na heshima, lazima tutumie chakula chetu na amani, lazima tutumie chakula chetu kwa kupiga asante au kushukuru. Tunapozingatia hayo mambo mane, hakika ndoa zetu zitakuwa vizuri na baraka itaingia vizuri, na kweli ndoa zetu zitaimarika mbele za Mungu na mbele za wanadamu, na Mungu atubariki. Amen.